Balozi Seif Ali Iddi ametoa kauli hiyo wakati akifungua mkutano wa kikanda wa kimataifa wa siku mbili unaohusiana na sekta ya mafuta na gesi asilia ulioandaliwa na Taasisi ya Uongozi na ukafanyika katika ukumbi wa hoteli ya Park Hyatt mjini Zanzibar. Amesema ingawa usimamizi wa kuendesha mradi wa sekta ya mafuta na gesi asilia hupangwa na kupewa dhamana na wawekezaji kulingana na kiwango cha taaluma walichonacho, hata hivyo jukumu la kusimamia sera litabaki kuwa mikononi mwa wazalendo wenyewe ili kujiandaa mapema na changamoto za kimazingira zisizoepukika katika kuendesha miradi hiyo. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alipongeza watendaji wataalamu wa Taasisi ya Uongozi wa Wizara ya Ardhi, Makazi, Nishati na Mazingira wa Zanzibar kwa kushirikiana na washiriki wa maendeleo kuendesha mkutano huu wa kikanda unaohusiana na sekta ya mafuta na gesi asilia.
From all stakeholders involved to achieve local content goals at all levels of an oil and gas project. National governments cannot simply enact a policy, sit back and leave its implementation to the companies. Many policies already base and on national governments to create an enabling environment implementation.
Mapema mwakilishi wa Taasisi ya Kimataifa ya Uongozi Bwana Dennis Limamu amesema lengo la mkutano huu ni kuimarisha uwezo wa miundombinu utakavyozalisha fursa za ajira miongoni mwa nchi wanachama wa kikanda. Bwana Dennis alipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi waliochukua ya kujenga mazingira yatakayowezesha kufanyika na hatimaye kufanikiwa kwa mkutano huo wa kikanda.
Taasisi ni kuwajengea uwezo viongozi na watendaji waandamizi katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa hiyo hii mada ya leo ambayo inahusu ushirikishaji makampuni ya kizalendo katika mnyororo wa thamani kwenye sekta ya mafuta, gesi na madini ni mada muhimu.
Akitoa taarifa katika mkutano huo wa kikanda, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Makazi, Maji, Nishati na Mazingira, Ndugu Al-Haril Mirza amesema mswada wa sheria ya kuanzishwa kwa taasisi itakayosimamia masuala ya mafuta na gesi asilia umeshaandaliwa na kupitishwa na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar.
Jitayarisha kuingia katika mchakato mzima wa biashara ya sekta mafuta na gesi asilia, na katika biashara hiyo moja ambalo jambo muhimu ni ushirikishaji wa wananchi katika ngazi mbalimbali, ngazi ya biashara na kadhalika.
Na washiriki wa mkutano huo walikuwa na haya ya kusema.
Nadhani imefika ni wakati sasa nchi mbalimbali ikiwemo na nchi kama ya Tanzania, ikiwa tunaongelea maendeleo ya sekta hii ya mafuta, gesi na madini, ni muhimu tuangalie sekta zingine.
Mkutano huo wa kikanda wa kimataifa wa siku mbili unaohusiana na sekta ya mafuta na gesi asilia umeandaliwa na Taasisi ya Uongozi, umewashirikisha wajumbe kutoka nchi tofauti. Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.